Nakufa. Nixon! Nixon! Baby. Baby.
Anti. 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 Anti.
Sawa dogo.
Sawa.
Kuna mtu tunakimbizana naye. Hujaona lijamaa moja hivi lina minywele?
Lina minywele leusi alafu linavaa halivai viatu.
Yes.
Limepita hivi.
Hivi?
Eh.
Asante dogo.
Fikiri kijana huyu yuko peke yake, kumbe wako wengi hivi. Nikishambulia itakuwa nimejitia hatarini. Inanibidi niende nijipange kwanza. Sawa.
Nixon. Vipi bro? Nixon. Nixon, kuna nini?
Alisema mwanangu, leo wamenionyesha dharau.
Dickson, nani kakuonesha dharau mwanangu?
Leo tumetoka mimi na Ansu na Aisha na rafiki yake, tumeelekea msitu wa Sagara. Tumeenda kufurahi, yani kweli tumetembea, Tumefurahi. Ile nilichokikuta huko mwanangu, nilichokiona katokea mtu sijui jitu, yani mtu kina sura mbaya kinyama, yani sura kakamaa, sijui kama kitu gani, yani jitu mwanangu kimetoka kwenye pikipiki, imekuja imetuzunguka, yani niko kwenye pikipiki, nilikuwa nazubaa pale kwenye shangaa, ghafla nyuma akatokea mtu na panga.
Panga.
Mwanangu, panga nimemchukua Ansu, nihitaji kuponyoka hivi, mbele yangu ametokea mwingine hivyo hivyo na panga, nimetaka kutoka hivi, mwingine ametoka hivi na panga, nimezubaa, nimerudi taratibu mwanangu, wamenichukua Ansu. Hapo mimi wamenishika mwanangu, wamenipiga mweka takatifu hapa chini. Asi mwanangu, yani pale nilihitaji kunyanyuka, wamenishika mikono, mwingine ameshika miguu. Kuna kajamaa fulani hivi karefu mwanangu, yani kuna kajamaa fulani hivi karefu kanapanga, kana roho mbaya kinyama, kamenipiga hizi bamba tatu kwenye kifua, ta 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 hivi. Nimeishiwa nguvu mwanangu, yani nimeishiwa nguvu mwanangu, yani nimezubaa, nimelala. Nimemkumbuka Lemsi, mwanangu Lemsi yule anapiga za Kichina mwanangu, yani nakumbuka mwanangu zile zako za Kichina zile ulivyokuwa unaruka zile, yani unapiga zile zile. Mwanangu nimekumbuka sana yani, nilivyokuwa na Lemsi pengine nimeokoa kwenye hii janga hili.
Sikiliza sasa Dickson, una matatizo mawili tu. Unaelewa? Ya kwanza, yani tizi umetupilia mbali. Pili, sijui kama wewe una yani sijui kama unakuwa na fikira gani juu yangu. Wewe unafikiri ukitembea na mimi nitakuchukulia mwanamke wako?
Hizo tena umetolea wapi mwanangu? Umetolea zile wapi sasa? Hivi inakuwaje mtu mmeenda na mpenzi wako Aisha tena nikufikirie hivyo? Hai, sio hivyo bana. Walivyoniachia mimi. Niko pale nimezunguka msitu mzima mwanangu, nimezunguka yani nimetembea nitafuta mpenzi wangu. Yaani nimemkosa Ansu, nimetafuta, nimeita yani kinyama. Mwanangu, nilichokiona mwanangu, nimekuta Ansu kabakwa. Yaani Ansu amebakwa.
What? Anso amebakwa?
Kabakwa mwanangu, yani kabakwa.
Dickson, vipi kuhusu mpenzi wangu Aisha?
Aisha yupo salama.
Sasa sikiliza Dickson. Kinachobaki hapa natakiwa mimi nifanye tizi. Baadaye utakuja kunipeleka kwenye msitu wa Swagara niende kuwacharanga hawa mababe, unaelewa vizuri?
Tatizo umemsahau mwanangu. Yaani umesahau kwamba mimi pia napiga zile, yani napiga mwanangu zile.
Acha ujinga, umepigwa huko, umefanya nini huko?
Sawa.
Tatizo unakalia tu mdomo tu.
Kwambia tulia hapo hapo. Habari yako binti?
Safi. Kwa nini unanizuia kupita?
Na kuzuia kupita sababu nakupenda. Hivi basi jua kwamba hili sio ombi, ni sharti. Kuanzia sasa wewe ni wangu.
Hivi kwa nini nyinyi wanaume wa sasa mnapenda kujizalisha watoto wadogo wadogo? Hawezi kuheshimu hata umri wako. Hebu nipishe bwana, naelekea kanisani, usinicheleweshe.
Hebu nikwambia tulia. Tena sitaki mazoea na wewe. Nasikia? Hivi unafikiri binti mrembo kama wewe nitakuruhusu unipite kirahisi na kuangalia unapita tu? Never. Hebu karibia. Huyu ni mpenzi wangu. Huwezi kumfanyia chochote. Hivi na wewe binti, nani kakuruhusu kugusa shavu langu? Nani kakuruhusu kunipiga mimi? Ha? Nani kakuruhusu na kuuliza?
Tena sitaki mazoea na wewe. Umenielewa?
Shusha mkono wako. Sikia nikwambie binti, usinichukulie poa. Mimi ni ARODJA, a killer man, muuaji. Nimewaua wengi. Kuwa wewe sio kitu kwangu. Nasikia wewe binti. Sikiliza. Kibao hiki ambacho umenipika, kaa ukijua kwamba kinaweza kukusababishia hata kifo. Yes! And ARODJA is never wrong. Potea! Hakikisha unajua huyu binti anaishi wapi na uniletee ripoti.
Mama, nani katupa hiyo vitu vyangu nje jalalani hivi?
Mimi sijui. Pengine ni watoto.
Watoto? Ah, mambo yenu hapo kabisa. Na kwa mambo ambayo mtu haelewi. Eh? Ndugu wangu tunaitupa jalalani hivi. Mtoto ni ugonjwa hii, pesa zangu. Kaweka jalalani hapo.
Jasmine, kuna nini?
Lucas, pia uchukue hiyo. Mbona sikuelewi? Unanishtua nje kuna nini?
Mjomba, ni mambo mazito.
Mambo mazito.
Njoo nyumbani basi, tukae kwanza. Kaa.
Ehe. Kulikoni mwanangu?
Mjomba, mimi nimekuwa natoka nyumbani.
Eh?
Kufika tu njiani nimekutana na kibaka.
Kibaka?
Amenitishia. Amekuwa na kisu. Na lengo lake alikuwa anataka nimuonyeshe nyumbani kwake na rafiki yangu. Sasa nilivyokataa kumuonyesha, amenitolea kisu.
Kisu? Hivi utalala hapa, utarudi kesho.
Nakokanga santima nanga ndenge nini eye ngai yo bibi ye. Nakozwa makasi ya koboya yo wapi ngai ye pombe de la renta pombe moi.
On. Ujinga mtupu. Sogea.
Nimetoka kwenye marejesho.
Mapema sana.
Eti. Yes. Okay, subiri nikuje nichukue kiti. Aisha. Aisha we. Oh, Aisha. Aisha.
Unajua mimi nimeanza kuchoka kweli. Hivi kaka zangu niwaulize, lini mtakuwa na wanawake?
Mpaka niwe na miaka 11.
Mtakuwa muoe bwana, mimi mmenichosha na mambo ya kuwa ninawafulia kila siku.
Nimekuwa na mwaka 2. Sasa hizi unataka sema nioe nani?
Haya basi, naomba hela ya sabuni niende nikanunue, alafu nije nifurefure tu basi. Na mambo yangu haya nitaka nifanye.
Humu mfukoni hamna, nimetumia zote jana. Yaani hapa kabisa maskini ya mtu sinaga pesa.
Sasa sikiliza. Kama hamtaki kunipa mimi hela za sabuni basi yanaisha hivi. Hizi ni nguo zenu. Hivi kaka Keja. Kaka. Mimi naomba tu hela ya sabuni alafu nikafuefue basi.
Ah, wadogo zangu. Muniombe bila hofu.
Na mimi naja kamnyweso kidogo tu.
Sikia, tumeshaanza zoeana. Sina pesa za pombe.
Ha, kaka. 1500 kwa hizi peke yake hizi.
Kwani unataka ngapi?
Una shida gani?
1000 tu, 1000 ndugu yangu, 1000.
Sikia. Mimi sina hela za pombe.